Mkono, punge mkono hivi. Namna hiyo. Tupunge mkono, tupunge mkono, mkono. Mbona mchangamki hapa mbele? Nini mbaya? Haya, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, namna hii. Haya, DJ, asante, kamatilia kwanza. Si.
Leo kwetu kama mkoa ni baraka ya aina yake. Tumekuja kumsikiliza mlezi, yeye ndo anayo mengi ya kuzungumza, lakini kama kawaida sisi lazima tumwambie kwamba akaribie sana, lakini tumpe dondoo kidogo ajue mkoa wake namna gani jinsi ulivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo unasalimia, lakini kidogo nitachomekea mawili matatu. Wakati unajiandaa kuzungumza na ukumbi huu, ni kwamba sisi mkoa wa Kagera tuko vizuri kama ambavyo ulivyotuacha na unavyoendelea kusimamia na kufuatilia. Tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuna mambo tumbo joto, wengine wana relax, wengine pressure inapanda inashuka, lakini kuhakikishie kabisa kwamba mkoa uko salama na hatuna tatizo lolote kama mkoa, hasa kuhusiana na ngazi ya majimbo. Tunao wabunge wetu bado wanafanya vizuri, wanaendelea kuchapa kazi, lakini pia tunao madiwani ambao wa Chama cha Mapinduzi, wale wote ambao na wengine waliorudi waendelea kuchapa kazi, na sisi kama mkoa tumekubaliana, nadhani kwa mujibu wa maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa, kwamba sasa tuwaache waheshimiwa hawa waendelee kufanya kazi zao mpaka itakapofika siku ya mwisho ya mwezi wa 7. Chama kikishatangaza nafasi, ndio watu wengine wataruhusiwa kuingia majimboni. Na hii Mheshimiwa Mlezi tumeisimamia sana, nadhani hata wanachama ni mashahidi, lakini pia na wabunge wenyewe ni mashahidi. Tunajitahidi sana kuzuia na kuhakikisha kwamba tunalinda masharti na maelekezo ya chama. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyojua jimbo letu la Bukoba mjini, ndani pale nilikuwa nazungumza kidogo na mwenyekiti wa wilaya, alivyokuambia ni kweli kabisa. Wilaya ya Bukoba mjini tumejipanga vizuri, tuna imani kutokana na uchaguzi mkuu uliopita wa serikali za mitaa, yale ambayo tumeyafanya sio kwa bahati mbaya, ni kwamba tumejipanga na kamati ya siasa iko vizuri, halmashauri ya wilaya iko vizuri. Tunategemea tukienda kwa mwendo huu, basi jimbo mpaka sasa hivi tunazo asilimia 70 za kuweza kushinda jimbo hili. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumeweka macho yetu kwa ukaribu zaidi, lakini na kamati ya siasa inajitahidi kufanya vizuri.